Ninakujulisha kwamba tupo kwenye wiki la maombi, wiki la maombi ya kufunga, wiki la maombi ya mlimani, wiki ambalo tunaenda kumsihi Mungu kwa kipekee sana kwa ajili ya mahitaji yetu. Ninaamini mahali ambapo unanisikia huenda ukapata msukumo wa kuungana nami katika maombi haya. Maombi haya yatakuwa ni maombi ambayo Mungu ataenda kufanya mambo makubwa juu ya maisha yetu. Huenda kuna mambo ambayo yalicheleweshwa, huenda kuna mambo ambayo kwa muda mrefu ulikuwa ukitamani uyapatie majibu. Nami nakuombea wiki hili likawe ni wiki lenye majibu ya mahitaji yako kupitia jina la Yesu Kristo. Chukua imani pamoja nami kuingia mlimani katika kumsihi Bwana kwa mahitaji yetu. Naenda kukuombea, lakini pia naendelea kuwaombea watu mbalimbali ambao wametuma maombi yao. Huenda nawe ni mmojawapo, umenitumia maombi ambayo niyapeleke mbele za Bwana. Na kama hujatuma maombi, unatamani utume maombi, basi unaweza ukatuma kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye screen yako. Nitumie, andika jina lako, andika mahitaji yako, nami katika wiki hili la siku 7 za maombi nitaenda kuomba kwa ajili ya hayo mahitaji yako. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 18, maandiko yanatuambia kwamba tuojiane. Bwana anasema njooni tusemezane. Kwa hiyo ni vizuri kusemezana na Mungu. Ni vizuri kusemezana na Mungu. Ijapokuwa dhambi zetu zimekuwa hazifai mbele za Mungu, Mungu anasema kwamba anaweza akazisafisha, akaanza upya na sisi, akatuhudumia kwa upya, akatuimarisha kwa upya. Ni vizuri saa hii kuchukua hatua hii pamoja nami, twende katika maombi ya siku ya leo. Jambo la msingi sana ambalo nataka nikukumbushe, tambua kwamba tupo katikati ya mwaka. Ni kipindi ambacho tunaenda kumsihi Mungu atuvushe hatua nyingine. Kama kulikuwa kuna mambo yalikuwa yameshindikana kwa miezi 6 iliyopita, saa hii twende katika imani tukamsihi Mungu ya kwamba kwa miezi hii iliyobaki wacha akawezekane, wacha akafanyikiwe, wacha Mungu akakutokee mahali ulipo, wacha Mungu akakutendee muujiza katika jina la Yesu Kristo. Nenda kamiliki miezi, kamiliki tarehe, kamiliki wiki, miliki kila kitu katika vitu vinavyoendelea mbele, vimiliki katika ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie jambo lingine. Uende ukasema umekombolewa, huhitaji msaada wa maombi, uko vizuri na Mungu, lakini uko kwenye mazingira ambayo bado hajakombolewa, uko na watu ambao bado hawajakombolewa, uko kwenye nyumba ambayo haijakombolewa, huenda hujainunua wewe, haujaimiliki wewe katika ulimwengu wa roho. Inamilikiwa na mizimu, inamilikiwa na uchawi, inamilikiwa na mafrimasoni, inamilikiwa na maroho ya kuzimu. Kwa hiyo ni vizuri kukomboa vitu vyetu, ni vizuri kukomboa watoto wetu, familia zetu, mahusiano yetu, kazi zetu. Komboa katika jina la Yesu Kristo. Yawe maombi ya ukombozi, yawe ni maombi ya kukomboa vilivyo vyako, yawe ni maombi ya kutiisha na kumiliki na kutamkia nguvu ya kimbingu katika maombi ya siku ya leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu yangu, nakushukuru kwa sababu ya mtu huyu ambaye kwa imani ameungana nami katika maombi. Nasema asante pia kwa wale wote ambao wametuma maombi yao ili niweze kuwaombea. Bwana, ninawaleta mikononi mwako. Wako wengine Bwana wameambatanisha maombi yao na sadaka zao. Bwana Yesu, naomba usinyamaze kwa ajili yao, usinyamaze kwa ajili ya mtu huyu, usinyamaze kwa ajili ya kazi yake, usinyamaze kwa ajili ya ndoa yake, usinyamaze kwa ajili ya uchumi wake, usinyamaze kwa ajili ya mahusiano yake, usinyamaze kwa ajili ya afya yake katika jina la Yesu. Roho za magonjwa, roho za kucheleweshwa, roho zinazokataa kupiga hatua, nasema zikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Maombi haya yakawe ni maombi ya kupiga hatua nyingine. Huenda kuna roho za ving'ang'anizi hazitaki kupiga hatua, hazitaki kusonga mbele, hazitaki umiliki, hazitaki utawale. Nasema kwa jina la Yesu, nasema utatawala, utamiliki kwa jina la Yesu. Kila roho za giza tunaenda kuzipiga, tunaenda kuziondoa katika jina la Yesu Kristo. Kila mipango ya shetani na ikataa kwa jina la Yesu. Roho ya hofu, roho ya uoga, roho ya wasiwasi, roho ya kuonewa, roho ya kucheleweshwa, ninakataa kwa jina la Yesu. Roho ya giza inayozuia hiyo safari, inayozuia hivyo vibali, nasema iachie kwa jina la Yesu. Roho inayokamata mwili wako na kukutupia magonjwa ya giza, kukutupia wadudu, kukutupia vitu vya kukutembea tembea, vitu vya kukuwasha, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya presha, roho za uvimbe, roho ya kupotelewa na ndugu yako, kupotelewa na mtu wa karibu yako, nasema kwa jina la Yesu, nguvu ya Bwana ikamtafute koko, nguvu ya Bwana ikufungue. Ninapiga roho za giza, ninapiga roho za laana, roho za Mateso, kila ulichotamkiwa kibaya, kila roho za maunganiko ya kiroho, roho za ndoto mbaya, toka kwa jina la Yesu. Nakataa kwa damu ya Yesu kila ndoto za kipepo, kila ndoto za giza zinazokutesa wakati wa usiku, nakataa hiyo roho ya giza ikuachie. Maroho ya magomvi katika ndoa, roho ya ugomvi katika familia, huko unanisikia, magomvi yamekuwa yaishi, hiyo roho ya giza ikuachie. Roho ya kukataliwa, umekuwa ni mtu wa kuchukiwa, umekuwa ni mtu wa kusingiziwa, mtu wa kuonewa. Nasema kila unaolipanga baya juu ya maisha yako, wacha liwarudie wao huko huko. Toka roho ya mateso, toka roho ya matambiko ya kipepo, toka roho ya makafara, na ikatayo roho ya giza ikuachie kwa jina la Yesu, ikuachie kwa jina la Yesu, ikuachie kwa jina la Yesu. Hapo ulipogusa, hapo ulipogusa, natamka uponyaji juu ya hapo, natamka upokee uzima. Ewe maumivu yeyuka, ewe maumivu yeyuka kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni mjamzito unanisikia wakati huu, unamwomba Mungu akusaidie, akuepushe na roho za operation, akuepushe na roho za mateso, akuepushe na roho za mimba kuharibika, mimba kutoka. Nasema kwa jina la Yesu, nguvu ya kimbingu ikutunze mahali ulipo, ikufunike mahali ulipo. Ninavunja kila mipango ya giza, mipango ya kichawi, mipango ya magonjwa, mipango ya mapepo, nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ndio unanisikia, kuna mahali umeapply kazi na imekuwa ni jambo ambalo unamwomba Mungu akusaidie sana. Mwingine umeapply mahali unataka uende nchi ya tatu, mwingine umeapply mahali unataka ufikie jambo fulani na jambo hilo limekuwa na migogoro. Mwingine kuna jambo lako unaliuza kwa muda mrefu hujapata mteja. Nasema nguvu ya Bwana ikuje mahali hapo hapo, ikufungue kwa jina Yesu. Pokea kibali kwa jina Yesu, pokea nguvu za Mungu katika wiki hili la maombi, wiki la mfungo, wiki la kumtafuta Bwana. Wacha ukayapokee majibu yako, ukapokee majibu yako, ukapokee majibu yako, pokea majibu yako, pokea majibu yako. Kila anayezuia nasema kaachie kwa jina la Yesu. Kila mkuu wa giza anayezuia nasema achie. Huenda ni mkuu wa anga mahali hapo, huenda ni mkuu wa anga la kipepo mahali hapo, nasema achie baraka zako, achie majibu yako, achie wepesi wako, maana tunatambua kuna wakuu wa anga wanaozuia majibu ya watu. Nasema kwa jina la Yesu, ewe mkuu wa anga, maana kushindana kwetu ni juu ya ulimwengu wa roho. Nasema kwa jina la Yesu, huko huko katika ulimwengu wa roho ninakufuatia. Unayeleta hofu kwa mtu huyu, unayeleta magonjwa kwa mtu huyu, unayeleta mateso kwa familia yake, kwa uzao wa tumbo lake, unayeleta magonjwa kwake, toka kwa jina la Yesu. Roho za mateso, roho za aibu naziondoa ndani yako, naziondoa ndani yako, naziondoa ndani yako. Magonjwa yanakimbia, mateso yanakimbia, hofu inaondoka, roho ya giza inaondoka katika jina la Yesu. Pokea majibu ya mahitaji yako kwa jambo lolote ambalo ni haja moyo wako. Naona nguvu ya Bwana inakuhudumia, naona nguvu ya Bwana inakuhudumia kwa jambo lolote ambalo ni haja moyo wako. Wacha nguvu ya Mungu ikuhudumie. Bwana Yesu, namleta mtu huyu, naleta mahitaji yake, naleta Bwana haja moyo wake. Tizama, naungana nami katika maombi, huku akiendelea kuomba kimoyo, huku akiendelea kuomba kimya kimya, huku akikusihi Bwana usinyamaze, akivunja nguvu za giza, akivunja nguvu za magonjwa, akivunja ngome za giza. Nasema kwa jina la Yesu, hizo roho za giza, roho za mauti, roho za kuzimu, wacha zikimbie. Toka kila roho ya kuzimu, toka kila roho ya kuzimu, roho ya kuota ndoto watu waliokufa na iondoa ndani yako, roho ya kurudishwa nyuma, roho ya kukataliwa, roho ya kuonewa, wacha ikuachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Njia zako zifunguke, uchumi wako ufunguke. Naita uchumi wako kutoka mashariki, kaskazini, kusini, magharibi, uchumi wako, pesa zako, wateja wako, wacha wakufuate, wacha kufuate. Roho ya madeni na ikataa. Ewe pepo madeni, toka kwa mtu huyu, mwachie mtu huyu. Roho ya madeni na iondoe ndani yako, roho ya kuchukiwa na iondoe ndani yako, na ikemea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Kuna jambo ambalo nalisikia Roho Mtakatifu akinisukuma niliombee. Kama uko na mtoto wako amekuwa ni mtoto ambaye anakojoa kitandani, wakati mwingine ni mtu mzima pia, roho hiyo inakuwa inakusumbua. Nasikia nguvu za Mungu ni kuombee kwa ajili ya jambo hilo. Gusa eneo la tumbo lako, kwenye eneo la kibofu ni kuombee. Gusa kwenye kibofu cha tumbo lako. Raba yanda saya. Na kama ni mtoto basi mguse mahali hapo au mwambie aweke mkono. Nasikia nguvu za Mungu kwenda kumfungua. Kwa mamlaka niliyopewa ninakufungua kwa jina la Yesu. Nafungua kibofu hicho kikakae sawa. Kila roho ya giza inayokufanya unajisahau na kuota ndoto za adui shetani, toka kwa jina la Yesu. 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 Na kukataa ewe roho ya mavamizi, roho ya kulisi, toka kwa jina la Yesu. Moto kuteketeze, moto kuteketeze, moto kuteketeze, moto kuteketeze.
Toka roho ya giza, usirudie tena ndani ya mtu huyu. Nimekufunga kuanzia usiku wa leo, asitokee tena roho ya giza inayokupelekea kukojoa katika jina la Yesu Kristo. Mungu na akufungue kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Tuko kwenye wiki la maombi, siku 7 za maombi. Ni siku 7 ambazo tunakuwa kwenye maombi ya kumlilia Mungu, maombi ya mlimani, maombi ya kufunga, maombi ambayo yatakuwa na majibu ya maswali yetu na mahitaji yetu kupitia jina la Yesu. Wewe unatamani ungane nami katika maombi haya, na wengine ni wanangu mko nchi mbalimbali, ingia kwenye maombi wiki hii. Na kama unataka upate maelekezo zaidi, nitafute kwa namba yangu ya WhatsApp inaonekana kwa skrini yako, nikuelekeze namna nzuri ya kuweza kuomba. Wewe unatamani ujiunganishe na sadaka yako kwa jambo ambalo Mungu amekutendea, sadaka shukrani au vyovyote vile ambavyo Mungu anakuongoza, wasiliana nami kwa namba ya simu ya WhatsApp inaonekana kwa skrini yako ili kupata mwendelezo wa maombi haya nayoyatoa kila siku. Pia wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwa skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.